Kila anayekufa ni kazi ya Bwana. Bwana anasingiziwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema hivi, sio kila kifo ni kazi ya Bwana. Kuna vifo vingine wanatengeneza, wanavifunga funga funga funga, wanafunga funga, anaangua kidogo na pikipiki, hata hakupasa kuchibuka, unaambiwa kafa.
Ndio.
Hajafa, sio kazi ya Bwana. Hapana, huyo inabidi twende pale, twende pale tukaseme kwa jina la Yesu Kristo tunakuamuru toka.
Amen.
Alafu watu waseme hili kanisa hili kanisa gani hili? Kabla hujasoma sikiliza nikwambie. Hizi juzi wakakaa kikao watu fulani hapa Kigamboni. Mimi nikiwa kijijini kwangu wakikaa kikao mimi nawaona rohoni. Wakakaa kikao. Wakasema kuna kanisa limeanzishwa pale Mji Mwema linaharibu kazi zetu. Wasema ile kanisa lile kila ukiroga wao wanategua. Wakauliza dini gani ile? Sasa wakaulizana maswali pale. Mtu mmoja akasema ile dini ya walokole. Wakasema kama ni walokole, mbona walokole wengine hawafanyi vile? Mimi nawasikia tu. Sasa walipokuwa wanaongea habari ile wakasema hebu tutume watu waende pale kwenye ile kanisa. Kila waliyemgusa aenda. Sasa mimi siendi bwana. Amuuliza kwa nini? Anasema wanapiga wale. Anasema wanapiga, wakikukamata. Natangaza tena, jana nitangaza. Bwana anasema Kigamboni kwa
Yesu.
Kigamboni kwa
Yesu.
Yesu kwa
Kigamboni.
Manake jamani, kama unafuga majini yaache ende baharini, yaache aondoke tu. Tukikukamata unafanya manyanga nyanga. Sasa kila anayeambiwa bwana uende wewe, anasema mimi siendi bwana. Wanasema wajamaa wanapiga wale, wakikukamata utajuta kwa nini uliroga. Sasa kuna vifo vingine hapa Kigamboni tumezuia. Hii habari ya mtu anadondoka tu kidogo eti kafa. Kidogo tu kafa. Kwa nini kafa? Tuanze kuhoji. Tuanze kuulizana.
Yes.
Kweli huyu mtoto ana miaka 16, ana miaka 22, anakufaje?
Ndio.
Tuanze kuulizana maswali. Anakufaje na miaka 25? Haiwezekani. Biblia imesema nitakupa miaka 60, naam 70, na ukiwa na neema 80.
Amen.
Anakufaje na miaka 30? Bahati mbaya wa jamaa hawaangalii dini yako. Hawaangalii kama wewe sijui Mkristo, sijui nini. Hawaangalii ya mambo. Sasa inapofika kwenye mauti wanadamu tumedanganyana sana. Yaani dini zote hazielewi jambo hili. Wanaimba tu mwamba wenye imara. Jamaa wanakusanya wanasema tunakwenda kula, waache waimbe. Sisi tunakwenda kula. Wananoa visu. Wewe unaimba mwamba wenye imara. Kazi ya Bwana haina makosa. Bwana alitoa, Bwana ametoa. Wewe Bwana hajatoa, ametoa wao. Na sisi tunasema inapokuja kwenye kifo cha kutatanisha lazima tukipeleleze.
Ndio.
Na ole wako mchawi ukamate hapa. Ole wako, ole wako.
Jiwe.
Nasema ole wako uguse mtu hapa. Mnanisikia mimi naongea hivi. Ole wako uguse mtu hapa. Nikikupata utajuta. Bwana Yesu asifiwe.
Atajuta. Amen.
Kila kifo sio Bwana katoa, sio Bwana katoa. Wanadamu imewapasa kuwa na akili na maarifa. Nataka usome kidogo kitabu cha nikwambia Luka
Luka 7:12.
Luka 7:12. Kuna vifo vya kutengeneza, wanakama hao wanatengeneza, wanamtengeneza mtu mpango mzima wa kufa. Anapanda pikipiki kidogo tu, anagonga jiwe, akianguka ndio kwisha habari yake. Beba leta kanisani hapa tupige majeshi uone kazi ya Bwana.
Ndio.
Leta hapa.
Yes.
Kama wametengeneza tutategua mitego yao hapa hapa. Yesu naye mhubiri sio Yesu wa kutengeneza, ni Yesu wa kweli. Na kuna watu walishabeba wakaleta hapa akapona hapa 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 hapa. Sasa Yesu akawa katika pita pita zake Wamefiwa na wako wanabeba wanaenda kuzika. Wako wanaimba, mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Akawauliza, mnaenda wapi? Yaani mimi nampendaga Yesu Bwana. Yaani huyu jamaa nampenda ile mbaya. Akawauliza, hivi mnaenda wapi ninyi?
Ndio.
Msomaji, twende sura ya 7 ile. Twende sura ya 7 anzia pale mstari wa 11. Sura ya 7 anzia mstari wa 11 pale.
Amina.
Ehe, twende pale.
Mstari wa 11 Biblia inasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano.
Yes. Ndio.
Mstari wa 12. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje.
Aha. Palikuwa na maiti anatolewa nje, amebebwa anakwenda kuzikwa.
Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane.
Alikuwa ni mtoto peke yake wa mama mmoja ambaye mume wake alishakufa. Kwa maana ya kwamba huyu mama hana mategemeo tena ya kupata mtoto mwingine. Sikiliza vizuri story uielewe. Yaani huyu mama ana mume wakazaa mtoto, mume wake akafa, akabaki na mtoto yule. Alafu jamaa wakatengeneza mafindofindo yao wakampiga chini. Jamaa wakaona mtoto huyu bwana kafa, kazi ya Bwana haina makosa, twende tukazike. Wakaanza kubeba, wakaimba, wakaanza kuimba, wamebeba. Bwana ametoa, Bwana ametoa, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Akawasikia, akasema, Bwana si ndio mimi? Ehe. Ehe, msomaji twende.
Amina. Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Ehe. Ehe.
Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie.
Ehe. Ehe. Akamwambia usilie.
Akakaribia akaligusa jeneza.
Akaenda akaligusa nini?
Jeneza.
Jeneza. Kumbe Yesu na kufufua, anafufua pia. Akaenda akaligusa jeneza. Jana tumeongea habari za kuponya magonjwa, tutarudia tena. Lakini akaenda akaligusa jeneza.
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Aha.
Akasema, kijana, nakwambia inuka.
Akasema, kijana, na kuamini na kuamuru inuka.
Yule maiti akainuka.
Ile maiti akafanyaje?
Akainuka.
Maiti akafanyaje?
Akainuka.
Akafanyaje yule maiti?
Akainuka.
Maiti akafanyaje?
Akainuka.
Mshangilie Yesu kwa makofi mengi sana na vigelegele vingi sana na vigelegele vingi sana na makofi mengi sana. Huyo ni Yesu, huyo ndiye Yesu, huyo ndiye Yesu. Akagusa jeneza, akamwambia kijana ndani ya jeneza, anakuamuru amka. Haleluya.
Amen.
Kijana ndani ya jeneza na kuamuru amka. Ehe. Alafu
Akaketi
akaamka akaketi, akaanza kusema.
akaanza kusema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pendwa, sikiliza nikwambie, wanadamu wana mambo mengi mengi kupata kuonekana. Wengine wako hapa, ukitoka hapa jioni unakwenda kuchukua hirizi nilinde unaweka chini ya mto. Wengine wako hapa, wiki iliyopita ilikuwa Lindi kutafuta uchawi. Wengine wako hapa, mume wangu kachukuliwa, dada yule amechukua mume wangu, utahakikisha nimeshughulikia. Wengine wako hapa hapa, naongea na wewe, sikiliza nikwambie, Yesu peke yake anakutosha.
Amen.
Uhitaji mganga wa kienyeji, uhitaji mchawi, uhitaji hirizi, Yesu anatosha.
Yes. Sana. Amen.
Mtoto akainuka akakaa. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingine tu interrogate, tujiulize. Nadhani kwa mwaka jana pale kwa Toma pale kuna kijana mmoja, sijui alikuwa sio anafanyaje, sijui na pikipiki, kaanguka kidogo, alafu kakatika hapo hapo. Bahati mbaya sio Mkristo, wa dini nyingine. Kwa hiyo wale wenzetu wanaharakisha sana kuhifadhi. Kwa haraka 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 haraka, yani kabla makamanda hawajafika pale kuuliza uliza, kabla kamanda hajauliza jamani hapa kitu gani kimetokea, wanafanya haraka haraka, wanafunga funga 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 funga, wanakwenda wanahifadhi. Baadaye kidogo tukapiga majeshi hapa, yule mtu aliyefanya ile mambo tukamkamata. Bwana vipi? Anasema bwana, yule bwana tulikuwa tumekaukiwa damu, tunataka kutoa damu. Lakini watu wamelia, Bwana alitoa, Bwana ametoa. Sikiliza mpendwa, sio kila kifo ni Bwana katoa. Sio.